Cha muhimu ni kwamba ufanye kitu unachokipenda. Hello, mambo, unaendeleaje? Nimerudi tena na video nyingine ya Tuongee, na naitwa Binti Malu. Kama mara yako ya kwanza kuona video kutoka kwangu, and subscribe hapa chini if you're not subscribed, ili tuwe tunajadili mada tofauti katika maisha na tuzidi ku interact. Anyway, nilikuwa nimeuliza rafiki zangu kuhusu wanataka nione, nilikuwa nimeuliza watu wowote walioangalia video yangu iliyopita kwamba wanataka nijadili mada gani katika video zangu, na nimepata maoni tofauti and nitayashughulikia. Kwa hiyo asanteni sana kwa wale watu waliotoa maoni yao, nitafanyia kazi na stay tuned, video zitakazokuja mnaweza kuwa mnazifurahia. Anyway, other than that, natengeneza video na rafiki zangu karibuni tukiongea kuhusu mada ya Waafrika walio nchi ya Afrika na Waafrika walio Afrika. Kuna watu ambao wanadhani Waafrika walio nchi ya Afrika wanajidai na wanajiona kwamba ni bora kuliko wale Waafrika ambao wako Afrika, na kuna watu ambao wako nchi ya Afrika wanadhani kwamba Waafrika walio Afrika wanawatumia, hawawajali, wanawaandikia, wanawapigia simu wakihitaji kitu kutoka kwao. Kwa hivyo hiyo ndio mada tutakuwa tukijadili na rafiki zangu. So stay tuned kwa hiyo video itakuja karibuni, God willing. Anyway, kwa video ya leo nitakuwa nikiongea kuhusu computer science, kwa nini naipenda, na mada ya shule na umuhimu wa shule, umuhimu wa kujua kitu ambacho kinakufurahisha na kufanya vitu vinavyokufurahisha. So nilichukua Bachelor's of Science in Computer Science, nilisoma miaka 4 na nikachukua minor in web design. And nadhani Waafrika wengi, ningependa kuona Watanzania zaidi wakifanya computer science, wakiingia katika technology, cause kuna hii watu wengine wanadhani kwamba computer science ni kitu kigumu, kwamba unahitaji kuwa na akili nyingi kufanya computer science, na sio kila mtu. Nawaambia sasa hivi computer science sio kitu kigumu. Kama unadhani kwamba unaweza kutengeneza kitu chochote, then get into computer science. Kama wewe ni mtu ambao unafurahia kusolve shida, ama kama unapenda hesabu, I would say get into computer science. Computer science ni somo ambalo linahitajika katika ulimwengu. Kazi yoyote utakayoifanya, there's some aspect of technology itakuwa kwa hiyo kazi, so why not take computer science? So experience yangu ya computer science, nilichukua computer science maana ni somo ambalo wanawake wengi hawalifanyi, na kwangu nilikuwa nataka changamoto ambayo nilikuwa nataka somo ambalo litanipa changamoto ambayo itaweza kunisaidia nifikirie na ambazo nitajikuna kichwa nikifikiria jibu la maswali tofauti. So hivyo ndo nilikuja kufanya computer science. Mwanzoni sikuwa na mpango wa kufanya computer science, sikuwa napanga kufanya electrical engineering, lakini haikuenda kulingana na mipango yangu, kwa hivyo nikaenda kufanya computer science. Na sikuwa nimesomea computer, sikuwa nimechukua darasa la computer in high school. So nikikwambia nilikuwa naanza kuanzia mwanzo kabisa nilivyoingia darasani, niamini. Nilianza kuanzia chini kabisa, sikuwa na any past experience ya computer science. Nilichukua kama semester moja au mbili in high school darasa la computer, afu baada ya hapo nikaachana na computer kabisa. So sidhani kama unatakiwa kuwa na ujuzi wowote kujiunga na computer science, kujiunga na computer science course, au yani sidhani kama unataka background yoyote kujiunga na computer science course. Angalau uko tayari kujifunza na angalau uko tayari kufikiria na kuwa na mbinu zako za kufanya vitu tofauti, then unaweza kufanya computer science. I think computer science ni ya kila mtu na mtu yoyote anayeweza kufanya. Kwangu mimi nadhani computer science ni watu wabunifu, ni watu ambao wanapenda kubuni vitu, ama ni watu ambao wanapenda kuwa creative. Kwa hiyo kama unadhani wewe ni mtu ambaye unapenda kuwa creative, unadhani wewe ni mtu ambaye unataka kubuni vitu, then I suggest kwamba ufanye computer science. Na kama una maswali yoyote kuhusu the computer science course, Unaweza kuniuliza, naweza kusaidia kukujibu, na kama sina jibu nitatafuta namna ya kukusaidia ili upate jibu ambalo unahitaji kulipata. So kwangu nawashawishi wanawake waliopo Afrika, wanawake wa Kiafrika, wanawake wa Tanzania, wanaume wa Kiafrika, wanaume wa Tanzania, chukueni computer science, it will help. Sio ngumu kama watu wanavyosema ni ngumu. Na katika maisha haya, I feel like having a computer science major is the way forward. Yani iko ndo kitu kitakupatia thamani ukiwa unatafuta kazi. And that's me. Na kama hautaki kuchukua computer science, soma kitu chochote ambacho kitakuletea furaha. Nimekuja kugundua kwamba hata kama huwezi kufanyia kazi kitu ili tu upate pesa. Does it make sense? Kama you're not passionate about something, hata kama ni somo ambalo litakufanya uwe tajiri, hautakuwa ukifanya hiyo kazi na moyo wako wote. Kwa hivyo usiwe unafuata pesa, fuata passion yako. Na mimi sikufanya computer science ili niwe tajiri siku moja. Nilifanya kwa sababu ni kitu ambacho ni tofauti, ambacho wanawake wengi hawafanyi. Swala la pesa lilikuwa kichwani mwangu. It just happens kwamba computer science ni it's a marketable job. Like kama mtu na computer science bachelor's, you become very marketable in the work industry. Lakini kama ningekuwa napenda kufanya kitu kingine chochote, na that ningekiendea hicho kitu based on the passion I have for it. Kwangu mimi pesa haini motivate. Najua watu wengine wanakuwa motivated na pesa, lakini mimi sio mmoja wao. Na kama we motivation yako ni pesa, sidhani utafika mbali katika maisha. Kwa hivyo achana na watu ambao wanakuambia kwamba fanya kazi hii ama fanya kazi ile, maana itakupatia pesa nyingi katika maisha yako. Ndio unaweza kupata pesa, unaweza kuwa tajiri, lakini hauridhiki, haoni kama unafanya mabadiliko yoyote katika jamii yako. Ukifanya kitu ambacho unakipenda, ukisomea kitu ambacho unakipenda, unaweza usiwe unatengeneza pesa nyingi, lakini utajiona kwamba ni muhimu and kuna kitu una contribute katika jamii. Kwa hivyo kwa wale wote ambao mnataka kuanza kufanya university, tafuteni masomo ambayo mnayapenda. Na kama unataka kujiunga na sayansi, then na I'm just suggesting, jaribu kutafuta kuhusu computer science, jifunze unaweza kusomea nini and see the offers that they are. And the thing is, computer science ni kitengo ambacho kiko very broad. Unaweza kufanya database, unaweza kufanya programming, unaweza kufanya security, unaweza kufanya hardware, unaweza kufanya web development. So the computer science field is really really big, na huwezi kujua unaweza kupata nini hapo. Kwa hiyo fanya utafiti wako. Kama una maswali yoyote kuhusu hii kozi niulize, nitakupa nachojua, nitakuleta ninavyojua, na pia nitafanya utafiti na tusaidiane katika ku find out more kuhusu hii. Cha muhimu ni kwamba ufanye kitu unachokipenda. Soma kitu chochote ambacho kinakupatia raha. Kama unapenda kuchukua picha, somea upigaji picha. Kama unapenda kupika, somea upishi. Kama unapenda kuandika, somea journalism au whatever inahusu kuandika. Kama unapenda kutangaza habari, somea communication, yeah, communication. Kama unapenda kutengeneza video kwa YouTube, then somea YouTube. Somea utengenezaji wa video. Siku hizi unaweza kupata kila kitu kwa YouTube, na pia kuna platform inaitwa Skillshare.com. Sijui kama inapatikana kwa kila nchi, lakini najua Marekani ipo. Upigaji picha nimejifunzia kutoka Skillshare. Ni kitu ambacho nimeinvest muda wangu kujifunza. Mambo mengi utakayofanya katika maishani kwako itabidi uinvest muda wako ujifunze kuyafanya, maana hautaanza kama ukiwa like unajua kila kitu. Unaendelea kujifunza unavyoendelea na maisha. So chukua muda wako ujifunze, tafuta kitu ambacho kitakufurahisha na uridhike na maisha. So yeah, huo ndio mwisho wa video yangu. Tena kama mna mada zozote mnataka nijadili katika hizi video, tafadhali nijulisheni hapa kwa comment section na kwa Instagram too, and nitajadili hizo mada. So yeah, huu ndio mwisho wa video.
Remember to keep spreading the African love, whatever kind of love you have to offer, because there's no room for hate. I shall see you guys in my next video. Kwaherini.